Nikapiga tu hello mama. Venye alisikia tu sauti yangu hivi alipiga nduru kitu ya kwanza. Yaani hakuwa anaamini niko alive. Aliniambia that nimeona una trend picha yako ati mlikufa. Kumbe ulikuwa umejoin jeshi ya Russia. Nikamwambia mama si hivyo. Venye nilikuwa nafikiria vitu hakuzikuenda hivyo. Tuliingizwa jeshini hata kama mi sijui. Akaniambia na uko wapi? Nikamwambia niko hospitali nimeumia sana. Nikamtumia picha venye nimeumia. Ye mwenyewe ile alikuwa analia tu kwa simu, alikuwa analia tu. Okay, majina kamili naitwa Stephen Omondi Owino. Nimezaliwa hapa Nairobi and nimesomea mashambani, naweza sema nimesomea Kisumu kule Siaya Alego huko shule ya Yenga Secondary School kule. So naweza sema maisha ikuwa rahisi that much and being that nimetoka kwa familia ya watu wengi, tulikuwa like 10 siblings and mi ndio first born. That was the first time naomba hata Mungu anisamee juu I know it, nilifanya kitu yenye I had to do it. So first drone yetu ya kwanza ilikuja ikapiga mahali hiyo jamaa alikuwa amejificha. Ya pili ikakuja Babiora akapiga hapo na RPG immediately, na kuanga ukishapiga ni kustorm hiyo building haraka haraka. Tukaingia hapo haraka haraka, tukapiga marisasi haraka haraka juu after hapo tukapiga, nikapiga risasi nijue position yenye jamaa alikuwa, kupiga 1 2 3, yeye pia akapiga, nikajua position yako. Nilikuwa na Civic nikarusha kwa hiyo position yake ikalipuka. After kulipuka nikaingia hapo ndani. Kuingia hapo ndani nikaona alikuwa amejiseti mahali yenye ni ngumu sana kumuona. Sasa ile kumuona mahali yako, tukamaliza kazi. After kumaliza kazi vizuri, tukatoa document zake kila kitu, tukapata ni Ukraine ba komanda wake information tuka extract na radio kila kitu nikaambiwa mumemaliza kazi, mrudi nyuma. Sasa wenye waliumia ilikuwa tuna evacuate the next day. Sijakula, niko so tired, niko so yani ile weak. Nikaambia ni evacuate watu wanne, niwavute moja moja kutoka from that point yenye walikuwa point 2, ilikuwa kitu kama 237, point 237, niwalete huku nyuma hadi huku 55 555 555 ni mali sasa ile group yetu inaweza kuja kuchukua. So naenda nikachukua moja, ilikuwa ni wakati wa ice, namweka kwa kitu alafu namvuta, soja ata slide kwa ice. Ile harakati ya kumvuta mguu na unajua inatoa damu hivyo, so nikamvuta hivyo nikampeleka pale, nikarudi nikachukua mwingine hivyo. So unaambiwanga you have to, lazima you have to evacuate those soldiers, ama wewe pia ubaki hapo, unaona. So nikawavuta nikawaleta huku in one way or the other, nikatumia nikamwambia jamaa, mi siwezi, sijakula, I'm so weak, I'm so tired. Nikatumia mtu mwingine akakuja. So mmoja ule komanda wangu ule wa kizungu venye alisikia ati nimefanya kazi, akarudi sasa, akaambiwa we soja yako ule mmoja mwenye tunafikiria ni mtu hivi hivi, alipeleka chakula na pia amefanya nini, wame control situation wakamalizia adui hapa hivi. Akarudi sasa akaniambia Tara, Bistra fanya haraka haraka nini, yani ile kunipe pressure yani ni kama is like kana ni motivate indirectly, lakini akiniambia do you want to also to die, you've already finished, toka haraka haraka, unanipata? So tukaleta watu wanne wote nyuma, kuliwaleta wakatibiwa, wengine wakafungiwa, si ile kutibiwa, ile military treatment. Una hiyo mguu venye imepigwa risasi hivyo itafungwa, inatolewa hiyo bullet inatolewa, alafu unaekewa kuna kasa nini unamwagiwa hapo, kisha mwagiwa then unaambiwa utulie ngoje. So juu ya evacuation ilikuwa kujanga kama venye watu wameumia hivyo, wanatuma hiyo evacuation, hiyo gari ikikuja hiyo ni tunaita karabota, ikikuja inakujanga kama yani ni mbio mbio, juu nimerudi hapa, lazima tutoe watu wanne wapeleke kwa ile gari from mali mnawatoa hapa to mali gari inakuja is like another kilometer. Hiyo ndio mali gari inaweza fika. So tukafikisha hapo gari inawatoa inawapeleka. Tunatoka hapo, kutoka hapo hapo tunabebesha tena mzigo juu hapo ndo main, yani kama logistic, yani kuna mahali pa main logistic then kuna semi logistic, yani kila mahali kuna mahali wameweka, yani hapa mahali pa logistic kiasi fulani, hapa ni kiasi fulani. So sasa kurudi tukaambia turudi na nini na logistics, madawa, Machakula na nini, turudi nao hapa mahali tumetoka. Tukarudi nazo vizuri. The next day, hiyo day tena, another day, nikaunganishwa kwa group ingine, nikaambiwa leo tunaenda kuchukua mahali fulani, kuna ka village fulani inaitwa Irishin hivi. So tukiwa tunaambiwa tunaenda kuchukua hiyo mali, so tukiwa tuko ready, tuko sawa, kila kitu iko poa, niko nao wanajeshi hapa hivi. Tumeenda, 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 tumeenda kwa barabara, tumeenda kwa barabara, tumeenda vizuri. Siku najua ni kama tuka tunaongojewa ama nini kwa hii barabara, tulikuwa under attack, heavy attack. Kwanza drone, tulikuwa tunakuwa monitored na drone juu ile glass, kuna hiyo tunaita glass drone. Glass drone ile na kumonitor venye mnatembea. So kwa barabara tulikuwa tunakuwa monitored kidogo kidogo, kamikaze ikakuja ikalipua pum na nyuma. Kwanza ilikuja ikatupita, tukafikiria ni yetu, unaona. So alikuja akatupita, tukafikiria ni yetu, tukasema ah, hiyo ni inaweza kani ni imetoka kusaidia kwetu. Ikapiga kona ikarudi, kurudi na nyuma ikalipua watu wa nyuma, watu wawili, tumebaki watu wanne. Juu ile tense na situation, kila mtu akaanza kutoroka. Kwa ile harakati ya kutoroka, vita ikaanza sasa, ni marisasi kubadilishiana, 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 kubadilishiana. Jamaa wangu akapigwa marisasi hapa, mi pia hapo pia nikapata injury kiasi hapo. Hiyo day nilipata injury kiasi, nilipata ya mkono, ya nyuma ya mkono huku, nilipigwa moja ya mkono huku. So after hapo nikapiga simu nikasema, "Komanda, watu wetu wenye nilikuwa nao ni Trista wamepigwa marisasi, wengine wamekanyaga lepesto. Lepesto ni ile ni kama mine yenye imeachwa hapo ndogo, inalipua mguu hadi inararua sole. So wengine walikuwa wameumia hivyo, nikasema nataka evacuation. Nikaambia umeumia aje? Nikamwambia mimi naweza tembea, mkono yangu ndio imepigwa hapa hivi. Akaniambia ni sawa. So tukatumia evacuation. Ile evacuation kukuja, wakatoa wale watu kwanza, ndio mimi hapo mali nilikuwa nikaambiwa tu nifanye nini, nifunge na ile tourniquet. Hiyo tourniquet nileta hadi hapa juu, nikajifunga na first aid, nikajidunga hiyo nefa pampio. Ilikuwa ni experience zangu za kwanza za kwanza. Nikajidunga, nikaambiwa kwa bag yako ya first aid kuna dawa fulani, angalia umeze hiyo dawa, itafanya kama uko stressed ama maybe you are unasikia uchungu, itakupunguzia sana. Bado sijui, mi nikameza hiyo dawa. Saa hii dawa baadaye ndio kuna daktari anakuja kuniambia this is a drug. Hii ni this is a drug. Huyo daktari alikuwa Muukraine, alikuwa anaitwa Kasabra, alikuwa Muukraine lakini alikuwa recruited kutibu nini wanajeshi wa Russia wenye wana fight. So akaniambia this is a drug. Sasa ile venye aliniambia this is a drug, akaniambia where did you get it? Alikuwa anaongea Kasabra, alikuwa anaongea kizungu kidogo lakini si ile sana. Nikamwambia ah, tulipewa nini? Akaniambia this is a drug, don't take this, take this. Akanipea dawa ingine. So akaenda ananifanyianga nini hiyo first aid, yani mkono haiko imepona sana, yani ile naka yani iko tu nini, kaniambia haiko sawa, wewe fanya nini, tunarudi. So tukiwa tumerudi sasa, ile sasa tumerudi combat kuchukua hiyo area, tulikuwa tumechukua sana, tulikuwa ambush kwa barabara, tukarudi nyuma. So tukiwa sasa tumerudi, tumeongezea watu na watu kadhaa hapo, sasa tunaenda vizuri, mi niko juu ya lori, tunaenda vizuri juu ya gari, tunaenda hiyo area at high speed sana, ile tunajua sasa hii place kila kitu iko nini ishachukuliwa juu zile dawa umetumia akili yako, yani unaona tu yani unaona kifo hata is like nothing, yani kitu kama hiyo. Pesa na ukijaribu kuitisha hapo mnakosana, yani inafika time unaona sasa hata naenda kufa tu bure, so acha kenye inatokea, acha itokee tu. So tukiwa juu ya gari tunaenda, drone ya kwanza ikakuja ikapiga crew wa kwanza, boom, gari kasimama. Tukaanza kuattack kwa barabara, drone after drone, artillery after artillery, artillery after artillery, watu wanaumia, watu wanakufa, yani watu wamekufa, yani watu wamekufa vibaya sana, yani watu walikuwa wanakufa hapa pale hapa, mwingine analia. So ile combat na marisasi hapa na hapa, kukimbia, unapiga unapiga risasi, unaenda unaenda. So tukafika mahali fulani tukapata, hapo ndo nilipata Ukraine mdogo pia mwenye alikuwa kijana around 19 years hivi.
Huyu kijana alikuwa mdogo by the way, alikuwa anajua Kizungu, akawa anasema, "Why are you killing us? Why are you killing us on our own land?" Kitu kama hiyo, mbona mnatuua? Mimi sikuwa nataka kufight, nilikuwa tu student. Yani sasa mnatuulia nini? Yani hiyo kitu kaniingia kwa roho, yani nikastuka, mbona ananiambia hivyo? Ikanistua, yani mbona mnakuja kutuua kwa land yetu? Why are you killing us? Kitu kama hiyo. So mi iliniingia, nikapiga komanda, nikaambia komanda, ni aje, watoto wameumia, lakini mali si tumejifichia, nimepata Ukraine fulani hapa hivi ameumia mguu na mkono na mgongo na bleed. Anaongea Kizungu, utaongea na yeye? Nikaona umeongea ongea ongea, wakasema tumuevacuate tumlete. So wakati tunamuevacuate yeye akarudi na Warussian wengine walikuwa wameumia kidogo hapo hivyo, mi nikabaki wapi? Pale mbele. Komanda akaniambia, "Tara, we wapi? Baki hapo mbele." So watu wote wakarudishwa nyuma, mi nikabaki wapi? Nikaachwa mbele juu inakuanga mtu group ingine nakaa mbele, alafu ingine nyuma Russian, alafu hivyo. Sasa sisi tukawachwa pale front na hapo hivyo mbele kabisa, of which tuko tu hapo. So hao venye walikuwa warudishwa nyuma. Then what happened is that hiyo day tume control situation, wenye wameumia wametolewa hapo. Alafu huyu Ukraine venye alirudishwa alipelekwa hapo battalion camp ile kwa harakati, unajua redio mkievacuate, mkiongea unasikia kwa redio yako pia nasikia kwa redio. Kidogo kidogo nasikia sijui pidaras divest, pidaras divest, yani ule amekufia kwa njia, amekufia kwa njia, yani pidaras divest, дорога ni barabara, amekufia kwa njia. Wakasema mwacheni hapo, nyinyi mrukuje. Sasa venye aliachapa wengine wakakaa evacuated ukarudi. Sasa mmoja mimi pale nimebakingi pale mbele pole, nimebaki hapo mbele, nafanya nini? Na control situation, chakula zikuji nini, maji kuji. Napiga komanda, naambia, "Halo, ni aje?" Sasa nikimpiga ule mwenye anajua Kizungu simpati, napata mwingine mwenye hajui Kizungu. Naomba nataka kuongea na CJ, nataka kuongea na CJ. Nawaambia yani food, maji hakuna, maji ni вода, вода, food. Sasa naambia energy, energy null inamaanisha niko chini, yani unaona nimechoka, yani ni sina all these things. Ndio ule komanda akakuja, ule mwenye anajua Kizungu, kwa sababu walikuwa wamepata tena Mwafrika mmoja alikuwa anaitwa France. France alikuwa anatoka from Uganda, anakuja kunijoin, wakaniambia, "Ah, kuna uko na a comrade anakukujia na kuletea chakula na vitu kama hizo." Akaniambia, "But not now, but ako along the way anakuja." Huyu France akiwa anakuja, before atafike mahali nilikuwa, alipigwa na drone kwa Alpine Quest ni point 91, alipigwa na drone akapotea hivyo. Sasa yeye alikuwa anatumika kuleta chakula venye mimi nilikuwa nafanya nini, nilikuwa nafanya mwanzoni. Alipigwa na drone akapotea hivyo. So ndo nauliza komanda, komanda mwenye alikuwa analetea chakula hajafika, sioni dalili yoyote. Akaniambia ati, "Tara, you have to relax." Yani ile persevere ni ile jaribu kunini, tuko na kutumia chakula, si ati nataka ukufe njaa ama si ati sikutaki. Jamaa amepigwa na drone akakufa. Akaniambia live live. Kwa hivyo tutajaribu kukuturushia drone na chakula and ukuwe careful. Sasa ile drone moja, drone ikikuja na food hivi inakujanga, lakini itaanguka in your position. Juu ikiangukia hapo, enemy drone itaona we huyu bazooka drone yake imeangusha kwa imemwangushia hapa, kumaanisha ako within this area. So wanakuangushia like maybe 50 meters away from you. So you have to, lazima utoke mahali umejificha uende, na ukienda drone pia inafanya nini? Enemy drone itaki kuja pia ikupige. So ya kwanza ikatumwa, akaniambia ametuma chakula, nikatoka kwenda kuangalia, hakuna. Drone ndio inakuja, nikasikia sauti, nikarudi tena mbio wapi mahali nilikuwa nimejificha, nikaenda kujificha kwa hiyo shimo, nikaingia nakaa natulia. Ananiita kwa redio, "Umeona chakula? Umeona chakula?" Naambia mimi sijaona chakula yote. Okay, tulia, weather ilikuwa mbaya, kulikuwa na fog. Hiyo ndio Kenya ananiambia ati kulikuwa na nini? Kulikuwa na fog, ndio kwa maana wajatuma. Na before alikuwa ameniambia nini? Kuna chakula imetumwa na drone. So chakula ikukua. Ndio akaniuliza, "But what are you seeing around you?" Nikamwambia hapa around naona like five bodies zimekufa around, unaona? Naona five bodies zimekufa around. Akaniambia, "Okay, Enda utafute chakula kwa hizo five bodies. Imagine commander ananiambia niende nitafute nini? Chakula, angalia vitu zenye walikuwa wamebeba kabla wakufe. So angalia bag zao. Normally soja akikufa, the first thing, kama bado kuna intense fire, intense exchange of fire, kila mtu anachukuanga position yake ya kubadilishiana, unaona? Ndio vitu zikishatulia, ndo baadaye mtaenda kuangalia huyu jamaa alikuwa amebeba nini, maji nini nini, kama ni mtu wetu, hata kama ni mtu wa ile side ingine, utaangalia alikuwa amebeba nini. So ukichukua biscuit, maji, vitu kama hizo, bread. So ulikuwa unapata maybe nikipata mkate kwa mtu mwenye alikuwa ameshauliwa, nachukua hiyo ndo na hiyo ndo itakuwa ni kama chakula yangu nikiongojea wanitumie package yangu, kitu kama hiyo. So naambia, you have a lot of food, there's five dead bodies there, unaona kitu kama hiyo, there's five dead bodies, look for food there. Yani indirect anakwambia kama umekosa chakula, umekosa sana, kuna nini, kuna hawa watu wapo, alafu maji anakwambia, I survive in frontline one week with my urine, you can do it. Nasikia venye ananiambia, you can do it Tara, I believe in you. Yani ni kama ile sasa mtu ananikejeli ile direct, unaona, yani mimi sikuambia mkuje huku, mlikuja huku kufanya nini? Unaona, juu pale frontline niligundua hawa they don't know anything about Moscow, about unit imeku recruit. They don't know anything how you have been conscripted. They only know that you have been sent there to fight. Unaona, so nikasema tu hapa sio nataka ndatoboa. Ikawa ni kuhunt hizi mabodies, kuangalia kama kuna kitu naweza kula, maybe mkate, vitu kama hizo, maji, makojo na utakunywa yako imefika mahali umekunywa makojo, throat imeanza kufurafura na huko ndani, kitu kama hiyo. Yani life ikaanza kukua yani very tough. Naanza kuhesabu days nikiona hapa sasa naona kama naenda kukufa. Nikampigia nikamwambia, komanda, mimi naishi hadi na nguvu ya kuongea kwa radio hadi nataona ni kama ndaanza kurudi nyuma polepole. Akaniambia kama unaweza toka hiyo point to this point, of which alikuwa anajua is impossible, drone itanifanya nini? Itaniua juu kutoka point man nilikuwa hadi point ingine ilikuwa ni Warasha kwa nyuma, au alikuwa na food na maji na chakula kidogo kwa cans. So nikasema Mungu tafadhali usiniache nikufe kwa nchi yenye si yangu. Hiyo ndio kitu ya kwanza niliomba. Nataka kutoka hapa nirudi wapi? Pale nyuma. Na nikaambiwa nisitoke hapo juu nikitoka hiyo position wale Ukraine soldier watakuja wapi? Waingie hapo kwa hiyo shimo. Unaona? Na wakiingia kwa hiyo shimo itakuwa ni rahisi kwao kuja kupiga group ingine. So sijui ilikuwa ni nini ilifanyika in between. Ukrainian soldier walikuwa wanakuja hiyo area direction, wengi walikuwa wanakuja na gari na wanalipua wanalipua wanalipua. So wakaniambia ati hii point yenye uko toka hapa urudi penye hao watu wako, ukuje ufanye nini, ukuje uchukue chakula na maji. So walikuwa wanataka kunitumia ndo Ukrainian soldier wajue position yangu, wa focus na wapi, wa focus na hiyo position yangu ndo wasione wale wengine. Na mimi nikajua juu wakikujanga kwanza wanatembezanga drone zao, Ukraine wanatumanga drone zao kwanza. So ile drone ikisha kuona ile nini yao inakuja kama imekumulika hapo, alafu utaona artillery yake ikikuja kama inapiga mahali, drone yao ingine inakuja kama imelipua close to that area, ndo utoke, ukitoka ndo ingine inakuja kama kumaliza. Nikasema basi hapa sitoki kwanza. Nikawa nimetulia tu, nimetulia tu, sitoki hapo. Nikawa nimetulia tu, sitoki. Ananiita kwa radio, Tara, Tara Bistra, ndatuma nini kuue hapo hivyo. Akaanza kunithreaten, ndatuma kitu kuue hapo. Nikamwambia Trista, nimeumia, nimeumia mguu. Nikamdanganya nimeumia mguu. Nikasikia anasema chore Trista, ah, chore Trista. Alafu baadaye akasema chore Trista. Yeye anaongelesha mtu mwingine anajua that sijaanza kushikanisha chore Trista. Ah, ameumia. Sasa ile kidogo ati chore Trista, juu nimebaki peke yangu, akaambiwa hebu tulieni kwanza. Ile group ingine ilikuwa nyuma yangu ikaambiwa anze kufanya nini? Kuattack, kuwarushia. Sasa mmoja wale wakirushia Ukraine wakaanza kurudi nyuma, kurudi nyuma, nikarudi kurudi, nikamwambia komanda, nimeshatoka ile base, najaribu kurudi kwa watu wetu, ambie mimi nakuja. Sasa narudi na mbio na nimeishiwa na nguvu, naenda nikiangukanga, naenda nikiangukanga. Ananiuliza uko wapi? Naangalia mali niko, naangalia surrounding, nimwambie niko mahali fulani, naona kitu fulani. Unaona nini? Naona kaburi, naona cemetery. Cemetery ilikuwa karibu na sisi, lakini ilikuwa naona cemetery, naona cemetery. Okay, Hebu kuja karibu na hii railway line. So nikienda karibu na railway line, juu kwa akili yangu nikanajua either wanaweza nitumie drone nigonge hao wenyewe, juu sasa sikuwa na trust watu wetu na trust ile side ingine. So nikifika kwa railway line, naambia ndio niko mbele ya railway line kidogo, niko na mahali fulani hapo mahali naona ka drone imepita hapo jui, unaona sasa, namwambia niko hapa, niko hii side ingine. So ikawa naenda hivyo naenda hivyo naenda hivyo hadi nikafika kwa ile position nyingine, nikaita hiyo group ingine, nikamwambia ya tara ya tara ya ruski, ya tara inamaanisha mi ya tara ya ruski ya ruski ya ruski. So nikaita jamaa mwingine alikuwa hapo hivyo, nikamwambia nimetoka pale mbele, niombe nirudi nikuje chukua chakula na maji, kitu kama hiyo. Kufika hapo nilikuwa nimeumia, akaniambia, nikapiga radio, chorne ya prial ya prial, yani amefika hapa hivi na ameumia, ameumia mguu yake. Nilikuwa nimemdanganya, lakini nilikuwa nimeumia pia. Ati ameumia mguu yake ni kama tembei vizuri, atatembei vizuri, sawa, fanyeni hivi, au chori narudi wapi? Mleteni huku nyuma, akuja chukue chakula awale awaletee. Unanipata? So kwa hiyo harakati ya kurudi nikaambia nichukue na mrasha mwingine tukuje na yeye. Hapo ndo nilipigwa na drone sasa ile ya kunimaliza, na hapo ndo mali nilipatanga injury, nikapata injury yangu. Nilipigwa na drone, nyuma ililipuka kwa mgongo, nyuma ililipuka kwa mgongo. So juu mimi nilikuwa hii side hapa na huyu jamaa mwingine alikuwa hapa kando yangu, sikupata ile direct impact. Huyu jamaa kichwa yake ilipasuka huku, mkono yake hii na mguu yake hii side ingine. Ni kama nasema huyu ni kama Mungu alimleta hii side kuni shield kidogo.
Yes.
So nilikanasikia tu kitu na sanduku kilango ndi kitu kama hiyo ilipatikana, nimefanya nini, nimeanguka chini tu, nilianguka chini. So nasikianga tu kwa radio, yani polepole tara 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 kakabsonovka, yani what is the situation, kakabsonovka tara tara yasije tara tara yasije kakabsonovka, yani ndi ile polepole polepole tu hivi ile, yani naangalia chini naona damu hapa mbele, yani naona damu hivi. So najaribu kuangalia kando hivi, naona ule best yangu amelipuka, manyama ndo hizo zimetoka, yeye ashakufa hata yani unaona kama hizo nyama za tumbo ndo zinafanya fanya hivi, unaona pale hivyo, kwa Kijaluo tunasema ketniani, yani unachole mtu mwenye anakufa alafu amelipuka hizo manyama zake zinafanya hivi. So mimi mmoja nimekaa hapa hivi, nimelala hapa, hii mgongo yangu niliingiwa na hizo ma sharp nails na ziliniingia huku, ribs ikavunjika. Nilikuja kujua kundugu baadaye, ndio venye after kuiva kwendo nilikuja kujua zimevunjika, but zilivunjika mguu, magoti ilipigwa ikapasuka huku pia. Hapo venye nilianguka hapo, nikaulizwa sasa, fahamu inanirudia, namwambia Trista, naulizwa kto, yani chukto ni what? Naambia mguu noga noga bolit, juu tulifundishwa yani common things that you must know. Jua mkono venye zinaitwa ruka, noga, galava, tumbo ni zivut, then macho ni glaza, then mapua ni noj, then kuna spina na plicho. Plicho ni elbow, plicho ni hapa ni plicho, then huko ni spina. So nilikuwa nalilia huku na huku naumia, nikaulizwa, akaniuliza na Russian msoja hapo, nikasema nikisema amekufa juu nikuwa nime experience, nikisema amekufa sitakujiwa, sitakuja kuevacuate. Nikasema ameumia pia yeye haezi ongea. Wakasema okay, wanatuma evacuation inakuja kuwachukua. Evacuation ikakuja vizuri, lakini walikuwa under attack na drone. Kufika pale wakaniona wakasema chorni juu black toa chorni hapo. Nikamwambia chorni chorni. Sasa venye mimi nikaona hivi nikasema Mungu, kama hii ndio chance natoa hapa live, acha nifanye nini? Acha nijaribu kujipush. Ile bunduki yangu venye nilikuwa nimepigwa nimelala hivi, kwenda kuamuka damu ndo hizo hapa kwa mgongo, kwenda kufanya hivi nasikia mgongo wake kufanya krrr. Yani si unajua venye damu ikitoka kwa shimo inafanya brr hivyo hiyo brr. Nikamwambia siwezi amka. Wakaangalia mgongo hivi, wakakatakata hizo nguo, wakaona niko na shimo kama tatu kubwa kubwa kwa mgongo, damu ndio hizo. So kuna hapo kwa first aid bag wakatoa, kuna kitu na ka Bandage hivi, lakini hiyo inaikuanga wanastika hizo shimo sasa zina control ile breath na bleeding. Wakanifanya first aid hapo mbio mbio haraka haraka, wakaanza kunievacuate kwenda kunitoa, wakauliza Ruski Soldata, Ruski, where Ruski Soldata, yani yuko wapi yule Russian soldier? Nikamwambia ndio ule pale. Kwenda kumwangalia, wakamuona amekuwa amededi, amekuwa nyama. Akapiga simu, CJ Ruski Soldata Divest Divest, wakamuuliza Divest amekufa? Eh, amekufa. Na huyo chorne ameumia, hata huyo hawezi tembea manini nini. Wakasema nini hapa? Ndakasema mleteni kuconfirm, yani ni kama Mungu alimuingilia, mleteni. So venye nilitolewa kufika hapo hivyo mbele hospitali, walianza tu kuniangalia kwanza, wakaniangalia, yani it's like walijiita kwanza, wanaongea tufanye aje, juu saa zingine kuna wenye wanaletanga wanatupa kwa barabara na kufa along the road. Kuna wenye walikuwa wanaleta hapo kwa hospitali, akidungwa shindano anaanza, unaona tu kama anaanza kufanya hivi, yani anaanza kuconvulse, anakufa, unaona. So nikaona wanaongea wanasema, yani wanaongea ongea hapo hivyo, wanaongea ongea, wakasema acha tumuevacuate. Wakani evacuate, wakanipeleka kwa evacuation hospital from hiyo red zone. Sasa nikapelekwa to somehow mahali attacks ziko less, lakini bado ziko. Kufika hapo nikafanywa zile mabandage, nikaanza kutolewa. Yani hiyo time unasikia pain kwa mgongo, kwa heart, uko thirsty, yani naitisha maji na nikaambiwa hapana, usipewe maji. Juu nilikuwa najua wakinipea maji ni hivyo. Wanaambia nisipewe maji, so wananishikanisha ile kitu wet kwa lips. Kuna venye wanaweka maji hiyo ndo wananiekea hivi kwa lips, hiyo tu ndo wananiekea. So nikaa hapo, wakanifanyia hizo ma first aid kwanza, wakushona kidonda yote, wakanitoa hapo. Sasa nasikia mauchungu kwa mwili, nasikia uchungu kwa mwili, nikaekwa kwa kitu inakaa wheelbarrow hivi, naendeshwa kutoka hapo to another point. Venye napelekwa hivyo, ukiumia umia hivyo na hii ribs imevunjika, damu inatoka, ile uchungu nasikia. Na hapo pia sides naona kuna masoja wengine pia wamekufa kufa hapo, nasema tu Mungu, hapa nikitoka nashukuru. So venye nilitolewa hapo nikaletwa kwa evacuation hospital, nikafanywa pale first aid, nikaingizwa pipe kwa kifua. Sasa umejua pale nao hawa wanakuanga sama si racist, wanakuanga sama watu yani sama ni kama watu wanaelewa. So wakaniingiza pipe kwa kifua huku na mbele, wanaanza kudrain blood zenye zilikuwa kwa kifua. Hapo nyuma wakaangalia, wakaanza kufinya finya, na unaona finya finya, wakasema huyu jamaa hizi tibika hapa, afanye nini? Aku evacuated apeleke wapi? Russia. The same day ikifika jioni jioni hivi nilidungwa dawa ingine, so sikuwa naelewa. Niliamuka nikajipata Rostov. Rostov ni a city in Russia. Nauliza where I am, naambia you are in Rostov hospital in Russia. Sijui venye nilitoka frontline, sijui venye nilitoka Donetsk, Donetsk Oblast nikaingia Donetsk region, nikapita border nikajipata Rostov hospital. Nilijiamsha hapo nikaambiwa you got hard injuries. So hapo ndo nakuja kuunganisha that nimegota aje. Kuangalia simu, sina simu, so I'm out of communication completely. Mama yangu hawajui sasa nimepotea, my parents they don't know anything, hawajui kitu yote inaendelea. So nikiwa hapo hospitali juu nilikuwa nimecram namba ya mama yangu na baba yangu, hizo ndo namba nilikuwa nimecram peke yake. Nikaambia hapo kwa ward, yani ukiona na macho yani watu yani saa zingine unashindwa hata kulia. Masoja wameumia, wengine wamekatwa mguu, mwingine anaongezwa damu pale, mwingine kichwa hapa hivi imeingia ndani, mwingine macho hakuna, mwingine yani kama soja hana mguu hana mkono, kama hana mkono hana mguu na mkono, kama hana hizo hana mguu zote. Kama ukiwa hivi umetulia tu hivi kwa hiyo ward yako hivi, unaona mwingine anapitisha naye kama ameshafunikwa nini ile nini ya white, amesha dedi. Sasa after hapo Rostov, nikatolewa Rostov nikapelekwa kwa hospitali ya train Rostov. Pia wakasema hawezi nitibu juu niko na injuries kwa tumbo. Uh, Hiyo time napata venye kumbe time yenye nilikuwa nimelala, yenye nilijipata Rostov, walikuwa wameshapiga mwili yangu x-ray, wakagundua ni wapi na wapi ndo kuna ma shrapnels, vitu kama hizo. So mi kufika Rostov wakaniambia, hapa we cannot treat you, mahali utatibiwa ni wapi? Ni utasafirishwa na train. Nikapelekwa kwa train. Sasa nimedungwa zile dawa za uchungu na ma antibiotics mingi sana ndio inipunguze ile uchungu. Nikakaa tu train siku 3. Train inazungukanga tu na mimi tukiangalia hospitali, yaani wakiconsult ni hospitali gani itadeal na the type of injuries zangu. Unajua hii saa hii time niko na hizo vitu na wapi ndani, ni ile uchungu nasikia na kudungwa ile dawa ya kucontrol nini uchungu. Sasa zile shrapnel zilikuwa sama zenye zinaweza kutolewa ndo zilitolewa, kitu kama hiyo. Sorry. Hapa kwa train tulienda, nilikaa siku 3, nikafika mahali inaitwa Vladikavkaz. Huko ndo mahali nilienda kufanyiwa matibabu, nikakaa mwezi moja. Nikafanyiwa surgery karibu tatu, wakiwa wanatoa mashrapnel kwa magoti na huku juu shimo hapa ilikuwa inafika hadi kwa hiyo mfupa hii ya white hii ya huko magoti pia. Hii ball iko na hii ni nimezungukanga hapa, ilikuwa imeingia hadi na ndani, sasa unaweza iona. So first thing daktari aliniambia hizi wounds za huku zitaachwa kwanza, nyama igrow at least irudi. So hapo ndo nikapelekwa mahali nikaekwa kitu ya mapua, nikakuwa scheduled for surgery the same time. Nikaambiwa wataanza na critical area za mgongo, wanatoa vitu, wanatoa vitu, wakaanza kusema kuna pieces zingine ndogo ndogo zenye bado hawawezi toa, zitatolewa baadaye kama hiyo nyama imegrow ikapona, ndo sasa watapiga x-ray ingine tena, tufanye nini, zitolewe sasa. So nikakaa hapo, surgery mwenye aliletwa hapo ni Mkorea, ule jamaa ana huruma kwa black skin, ni kama racist. Alikuwa anatoa hizo bandage hivi, yani anatoa na nguvu, yani hadi unasikia uchungu, ila hadi ile nyama ilikuwa imeanza kushikana kidogo hivi inarudi, kidonda inaanza kubleed tena, unaona, yani unasikia uchungu, yani unasikia yani anatusiana hapo пиздец сука yeah, пиздец, yani kuna ile сука ni kama yani kitu kama пиздец, пиздец ni piece of shit, unaona eh. So na wana nini hapo hivyo, yani ye nikasema, yani mimi nikaanza kuona kama ni mbaya, nikamwambia hapana, mimi huwezi nitibu hivyo juu hapo kuna welfare hapo pia. Nikasema daktari fulani ana nini hivi ni hivi, so wakabadilisha daktari hapo hivyo, mtu mwenye anafanya nini, mwenye anahandle hizo wounds na mwenye ananishona. Day ya kwanza wakashona kidonda yenye ilikuwa chini kwa mgongo, hiyo shimo ikashonwa, wakamwaga dawa hapo. Kidonda ya pili na ya yenye iko juu zikashona the next day. Je, uchungu ulikuwa nilidungwa dawa yenye yani si namaliza uchungu kabisa. Wakiingiza uzi you are feeling it, wakivuta hiyo uzi hivi you are feeling it, very painful, very painful yani. So after nimemaliziwa hizo stuff zote, kila kitu enye saa nimerudi sasa nimekuwa hospitalized, nimetulia hapo, ndio nikaomba simu, nikaambia mtu tafadhali nipe simu, nataka kupigia nani, nataka kupigia mamangu. Juu hapo kuna wenye walikuwa wamekuja kutembelea na watu wao au Russian soldier walikuwa na ruhusu watu wao wanakuja kuwatembelea. So akaniambia, you have a family in Russia? Akatranslate, nikaambia niko na mamangu Kenya but nataka kumpigia simu hapa Russia, sina mtu yote mwenye najua. Akaniambia okay, don't worry. Akaniuliza WhatsApp, nikaambia eh, WhatsApp juu kwa WhatsApp iko restricted, kenye nafanya ni nini ni mask na nini ni mask na WhatsApp ndio inafanya peke yake ni mask na WhatsApp na kuna hiyo application inajiita Max, ni Max. Hiyo ndio inafanya huko sana sana. So wakaniambia sorry, kuna simu inalia hapo. Nikiwa pale hospitali venye nilisaidiwa simu, nikapigia mamangu simu, nikapiga tu hello mama. Venye alisikia tu sauti yangu hivi alipiga nduru kitu ya kwanza, yani hakuwa naamini niko alive. Aliniambia that nimeona una trend picha yako ati mulikufa, kumbe ulikuwa umejoin jeshi ya Russia.
Nikaambia mama, si hivyo venye nilikuwa nafikiria, vitu hakuzikuenda hivyo, tuliingizwa jeshini hata kama mi sijui. Akaniambia, na uko wapi? Nikamwambia niko hospitali, nimeumia sana. Nikamtumia picha venye nimeumia. Ye mwenyewe ile alikuwa analia tu kwa simu, alikuwa analia tu. Ndio akaniambia ananiombea na akaniuliza unaweza toka huko rudi Kenya? Nikamwambia najaribu kutafuta namna yote naweza toka hospitali nirudi Kenya, njia yoyote. Na even in that nikiwa pale hospitali madaktari walikuwa wananiambia, wewe utalipwa milioni 3 venye umeumia hivi utalipwa milioni 3, sasa tulia tu. Sasa niligundua hii inakuanga ni promise, ndio usijaribu kutoka pale ukuwa umetuleta hapo hospitali, ndio ukipona ufanye nini, urudishe kule vitani. So nikiwa hapo hospitali juu nilikuwa nimeanza kupiga simu sana sana, wakawa suspicious, wakasema wananibadilisha hospitali, wanataka kunibadilisha hospitali sasa. So wakaniambia the next day ndapelekwa St Petersburg. Nikaambia ndapelekwa St Petersburg, but in real sense ilikuwa nipelekwe wapi? Camp Samara. So nikiwa mi kwa akili yangu nikiprepare that nikienda St Petersburg, kama niko na anything plan yote kwa akili yangu, wako wameniambush na plan yao tofauti. So nikiwa pale kwa bara, tukiwa kwa nini, tumetoka hospitali sasa tunaenda kwa train ndo tupelekwe St Petersburg. Tukiwa tumeshaingia, kila soja alikuwa anashukishwa kwa different point, kwa different point. Unaprintiwa karatasi yako maybe like 1 to 2 hours before your arrival. Unaambia wewe unashuka town fulani, wewe unapelekwa town fulani. Utajua mahali unaenda ukiwa ndani ya train 3 or 4 hours after. Juu anajua sasa hapo you cannot predict, ama huwezi jua mahali unapelekwa. Kumbe ilikuwa mimi nilikuwa napelekwa wapi? Moscow. Nikifika Moscow niende Camp Samara, na unit command yangu iko wapi? Iko Orenburg. So alikuwa nataka nikae Camp Samara, wakiona nashikilia vizuri nirudishwe wapi? Nirudishwe vita kule Ukraine. Sorry. So venye niliona hapo naenda Moscow, venye tulifika tu Moscow hivi, I was very lucky that tuli travel na soja wengine. So venye tulifika Moscow hivi, kila unit ilikuwa nakujia mtu wake hapo, ilikuwa nakujia mtu wake mali tulishikishwa. So na mimi nikasema, nikamwambia unit yangu itanikujia, nafaa kwenda wapi? Orenburg. Niliambiwa that my unit is in Orenburg. Nilipata kama pia nimesha run search ya unit yangu juu nilikuwa na e-dog chain yangu hii. So nika run search, kuna venye unaweza run search, kuna nini yenye uko nayo. Nikasema unit yangu iko Orenburg, nafaa kuenda Orenburg, si wapi, si Camp Samara. Nikiwa pale bado Moscow, wakiniambia ati okay, sasa kila unit ikakuja ikachukua mtu wao na watu wengine wakajitoa. Wakaniuliza, unajua mali unit yako inafaa kuja kuchukulia? Nikamwambia mimi hata najua. Nikamwambia hata haina shida. Ikakuwa najaribu kupiga embassy simu, napiga embassy ya Kenya simu, nikawa napiga embassy ya Kenya simu, lakini wakawa wanachukua. So nikatuma message, mimi ni Mkenya, nimekwama, tafadhali naomba usaidizi. Wakaniambia okay then tafuta transport utoke uende. So in between nikamwambia mimi sina hata transport. Jamaa wakanichangia wakanipatia 100 ruble, 100 ruble na mwingine akanipea do ingine hapo, but nilikuwa na some cash kwa ile kadi yangu ile 500 ile nilikuwa nimebaki nayo. So kutoka hapo hadi embassy nikachukua tu taxi. Ilikuwa ni bahati yani bado hadi wa leo hawajaijua venye yani hawajaijua nimefika hapa Kenya. So nikatoka hapo nikafika embassy. Embassy nikafika nikapiga message, napiga simu shika, napiga message simu napiga. Sasa kuna security mwenye analindanga embassy hapo nje. Nikamuuliza hawa watu wako leo? Akaniambia ati hawa watu leo ni kama watakuwa ni holiday. Juu ilikuwa hiyo siku ilikuwa holiday hiyo siku hiyo kule, but holiday ilikuwa imeisha past day. So wakaniuliza na mbona unataka? Nikamwambia kuna nilikuwa nimebook appointment ya passport yangu nimekuja kufuatilia. Akaniambia okay, ni sawa. Akaniangalia akaniangalia, akaona natembea niko na ile sketch ile ya kutembea, akajua mara moja huyu ni soja. Nikamsikia akiongea na simu pale hivyo, anaongea na simu hapo ndani ya hiyo buti yake hapo hivyo, akakata. So ikiwa nimeongojea 1 hour inaenda kuisha, the next one hour saa inaenda kuanza, ule caretaker wa embassy akakuja akafungua, kuja kufungua akaniita akaniambia you, nikamwambia me. Ile kwenda kuingia ule security akakuja, ule security ka polisi ni kama anataka kuniambia ni stop kidogo, ni stop ani ni stop. So sijui ni kinaendelea.
Nikamwambia yule mwambie, akamwambia pana, huyu amekuja hapa kama na wanajibiziana yeye amekuja, enda ametuma message, hata akapiga simu. Akamwambia eh, ni yeye hao. Kuingia hivi, patrol polisi wa Russia naona kama wanapita na gari hapo. Ni kama huyu alikuwa amewapigia, wakapita hapo. Malikuwa nimesimama, ni kama wanaenda kusimama na mimi nikaingia. Nikasema tu Mungu asante, nimeingia embassy. Venye niliingia embassy nilipokewa vizuri na kulikuwa na David, kulikuwa na Kips hapo, na kulikuwa na ambassador hapo na kulikuwa na yani staff wote tu wa embassy pale walinipokea vizuri. Wakaniuliza, wakani question, nikaandika statement venye kulikuwa kila kitu. Wakaniuliza sasa na plan aje, nataka kurudi Kenya siku gani? Nikamwambia mimi juu ilipata kama nimeshapigia madhe simu, nikamwambia mama, niko embassy, nimefika embassy. Hata alifurahia venye nilifika embassy, ni kama sasa niko nimefika wapi? Walikuwa na sasa hapo ndo freedom yangu ilikuwa, lakini mimi naona bado I'm not free. Bado niko wapi? Niko Russia. Ndio wakaniambia una plan when ku travel. Nikamwambia mimi hata mkinitoa hapa leo ndashukuru sana. Nikamwambia ndio, okay, tulia. Wakaniuliza do you have a ticket? Nikamwambia mimi sina ticket. Nilipromisiwa ndalipwa, hata pesa sijalipwa. Nimefanya miezi 6. Nilienda Russia last year November 13. Nikatoka mwezi wa 5 13 ndo niliingia Kenya. Wakaniambia ni sawa. So mimi nikampigia mamangu, mama, kitu yenye iko iko hivi na hivi, na ticket ndo nataka pesa ya ticket ndio niweze kurudi hata kama ni leo. Hiyo ilikuwa ni asubuhi. Mamangu alienda akachukua loan. Alienda akachukua loan, akapiga masimu hapa na pale, wakiraise hiyo pesa ya ticket, wakiraise hiyo pesa ya ticket hapa na pale, wakachukua loan. Shylock akakuja akapewa pia some vitu, yani zile vitu nilikuwa tufika tumezi hold kama home. Wakanitumia pesa ya ticket. Wakatumia mwenye alikuwa staff alikuwa pale. Huo staff akatumiwa do.
How much was the ticket?
Ilikuwa 88,000 ruble. Hiyo ni juu ya nilibook, walibook immediate flight. Walibook immediate flight. Ingekuwa ni maybe after 1 week 3 days ingekuwa bit cheaper.
How much is that in Kenyan shilling?
In Kenyan shillings nilibadilisha juu ilikuwa inakuja up to kwa si, yani ilikuwa around 170K. Ndio niliona ni kama alinitumia hadi nikaona around nakuja 170K.
Okay.
So hizo vitu zote zilishikwa hapo. Mi nikarudi, akaniambia we rudi tu, hata hiyo pesa takati tuko kwa loan itafanyika nini? Itarudi tu polepole, tutalipa lakini itarudi tu polepole. So nilibook flight, nikaenda airport, nikapelekwa hata by the embassy walinibukia taxi hapo kutoka tu hapo embassy hadi airport direct. Waliniambia nisishuke mahali popote, walinitengeneza emergency exit, nikafika pale airport, nikaingia vizuri. Nikapata polisi wa kwanza hapo airport. Sikuwa nataka kumuonyesha hiyo passport nilitengenezea juu alikuwa anaangalia angalia. So mi nikapita direct to counter ya ni kama pia alinilenga juu nilikuwa mtu mweusi, nikamlenga, nikaenda kwa counter ya airline direct, nikamwambia ndio hii passport yangu, ndio hii ticket yangu yenye nimebukiwa na sorry, na nini na hiyo exit. Akaangalia passport exit hiyo temporary nimepewa na ticket, akaniambia ticket iko sawa, lakini exit permit hii hapana. Nikaambia Mungu sasa, yani narudi tena juu passport niliwacha wapi? Frontline. Hii ni kama sasa ndashikwa hapa. Kiti kamwambia hebu muonyeshe ID ya Kenya, labda airline inataka ID ya Kenya kuonyesha you are a citizen of that country. Nikamwambia what about this? Juu ID nayo niliweka wapi? Kwa hii mfuko yangu ya hapa. Juu soja kiumia, kuna tunakuwa na mfuko yenye unaweza weka your information kwa kila mfuko, na ili uvichu ukipotea, hata maybe ukikufa watakuja kuziangalia. So akaniambia this, nikamwonyesha ID, kuonyesha ID akaniambia yeah, this. Hapo ndo akanipea zile boarding ticket zangu mbili. Nikaenda kupita immigration. Immigration wakanisimamisha, wakaanza kuniinterrogate, wananiuliza do you have any more documents? Yani wanataka kuona kama niko na document zozote. So ningewatolea hizo document za hospitali ama anything kama hiyo yenye hiyo proof inaonyesha wanafaa kunilipa. Yani hizo document ningeonyesha ama ningeonyesha hii tag hivi, singeenda mahali popote. Wangenishika na hapo, wangenirudisha vita na mimi ningeenda frontline direct. Nikamwambia mimi hata nilikuwa nimekuja, nilikuja tu, nilikuwa nimekuja tourist, nikakaa hapa kidogo, Na nimepoteza passport, this from embassy. Nikaonyesha ni na embassy, wakamwambia, "Ah, embassy, yeah, okay." So with the embassy hata wakunisumbua, walifanya tu vitu zao haraka haraka wakaniachilia. Venye nilipita immigration ya kwanza, nikapita security control, nikaingia sasa ndani, ndio nikaanza kubreathe, nikaanza kusema at least sasa naanza kuona ya dalili ya kufika Kenya.
Unaona NBO.
Yeah. Sasa ndo nikaanza kusema naona sasa naona Kenya. Lakini hata nikiwa airport bado nilikuwa stress. Venye ilifika time ya kuboard, tulipanda ndege vizuri. Nilikuwa na connect na Turkey. Turkey, nilitumia Turkish Airline. Venye tulifika Turkey hivi, nilikuwa na layover ya 12 hours. Njaa saizi imenitwanga, sijakula, niko tu hivi, niko tu hivi. Yaani njaa imenitwanga, nimelala mahali hadi naomba tu Mungu, yani flight itafika saa ngapi? Venye nilikuwa nimekaa hapo hapo, yani naweza sema kitu moja, Waafrika somehow, yani kuna venye ukikutana na Mwafrika mwenzako airport, kuna venye somehow wanadharauliana, yani unaona huyu amekuja kufanya nini hapa, yani hasafai ku travel, kitu kama hiyo. So somehow kuna Mnigeria, naweza sema sisi sikuwa na expect kitu kama hiyo. Kuna Mnigeria mmoja alioniona akakuja kunisalimia, "How are you, brother?" Nikamwambia, "I'm fine, brother. Where are you from?" Nikamwambia, "I'm from Kenya, but I went to Russia for war." "You are from Russia for war?" Alistuka yeye mwenyewe. Nikamuuliza ndio, akaniambia yeye ametoka wapi? Ametoka Libya. Yeye ana deal na construction. Nikamwambia from Libya, kitu kama hiyo. Niambia nikisema tule tuna converse na umesurvive ile kuongea ongea. Nikamwambia mimi nimetoka huko, nilidanganywa ndalipo hata shilingi sina hata sijakula. Akaniambia, "Don't worry yourself." Akaenda akanibuyia breakfast. Sikuwa na expect juu mimi yani sikuwa na expect akanibuyia breakfast, nikakuwa sawa, nikapata energy kidogo. Yeye aka travel akienda kwao. Huyu Mnigeria anaitwa Charles, by the way. Mimi nika travel, nika connect flight narudi Nairobi. Venye mamangu na brother aliniona, mamangu hata karibu faint, alikuwa analia airport, alikuwa analia akaomba hapo. Nilifika hata kama yani kutembea, yani nilikuwa na ile kuji support tu. Saa kufika, nimefika ndio hiyo, niko sawa. The next day zile vidonda zikaanza kuniuma mgongo, juu nilikuwa pale nikiwa hospitali, ilikuwa nikitoka hapo nikuwe monitored, ni schedule for another surgery, another x-ray, another surgery kuangalia hizo ribs, hizo vitu zote, na hizo wanafanyanga kuku old ndio wafanye nini, kuna chances unaweza rudishwa hata kwa hapo kwa nino aliandika that utakuwa monitored for one month, tukiona you are making, yani tunaweza kukurudisha military service ama combat related activities. So anyway, venye nilifika Kenya, mamangu alikuwa, tukafika tukakuja hadi nyumbani, nikakaa, nikaanza tena medication. Dawa nilikuwa nazo ndo hizo zikaisha. Sasa inakuanga yani nikipata maybe nikipata do kiasi, antibiotics, na kama sahii nilikuwa najaribu kuchanga do ya kwenda x-ray ingine, but ni hapa Kenya nataka niende na hizo medical report za huko wanaona, then they, yani wanaona they need to translate them, then from hapo ndo watajua procedure yenye wataanza nayo kwa magoti, juu magoti saa zingine naye ni ile nerves, yani kuna venye imeharibika, so unapata saa zingine nikitembea akili haiconnect na mguu ya chini, inaweza saunio mguu iko hapo, so nikitembea naweza anguka kama sina kitu, naweza sio isi ati inaweza tembea saa hii yani normally. Itachukua maybe kitu kama 3 to yani kitu kama niseme 3 to 4 months, maybe even up to 6 months. But injury za mgongo na lungs walisema hizo ziko damage, zita take time sana, so
So still now you're still in pain.
Sahii bado niko kwa pain medication and bado yani niseme bado niko kwa medication tu kabisa.
Are you maybe
And just to kuongeza in between, kuna tukirudi pale Moscow, kuna Wakenya nilimeetingi airport wenye walienda pia au pia walijoiningi military. Sa mwingine alikuja kunitext baadaye that alilipuliwa mguu ya left ikakatika. Yeye alilipuliwa mguu ya left ikakatika. Mwingine alipigwa risasi ya mguu ikapona kidogo akarudishwa vita. Sasa Mkenya mwingine alikuwa anaitwa, kuna mwingine anaitwa David Kipsang, maybe kama is ni relative ya mtu. Mwingine anaitwa Ben, yeye amekuwa hospitali saa hii. Aliniongelesha akaniambia natafuta njia yote naweza toroka, naweza toka, tuliongea na yeye. So yeye pia anatoka. Kuna Wakenya watatu wamekwama, kuna mwingine amekwama frontline kabisa, of which yeye Ni ile kumwombea Mungu, najua atanaweza rudi, atarudi kama ako sawa.
Ah, kama ulirudi.
Eh, Mungu pia atamfungulia njia hivyo tu.
Mungu. Mungu. For the families who are listening to us now, the names mentioned there, kama unajua mtu yote ambaye ni familia ya David, anaitwa David nani?
Kuna David Kipsang, yeye ilimlipua mguu ikakata, ikakata ya left yote, na kuna Enoch, yeye alipigwa risasi ya mguu lakini alirudishwa vita.
Kipsang? Mm-hmm. Oh, yeah.
Alafu kuna Ben yeye alipigwa risasi ya mkono hapa, bado imefura, lakini amekuwa detained hospitali, anatafuta njia yote yenye anaweza toka nayo ajitoe huko.
Mm, wow.
Alafu kuna mwingine jina yake nasahau, lakini yako frontline kabisa, mali yako wako nini, nasahau hiyo place, lakini nikiangalia kwa maps naweza recall position yenye yako, ako frontline kabisa yeye. Sasa yeye nayo naomba tu Mungu amfungulie njia, yani vita ishe, ama waambiwe wako off, warudi nyuma, warudi nyuma.
Mm.
Mali yako akijaribu kutoka, yani haiwezi toka.
Mm.
Mali yako haiwezi toka.
I think by the time we'll be giving out the number, people will reach out. Kama kuna mtu wao Russia, they will reach out and maybe in case of anything, you can help out and see kama wanaweza trace watu wao, right?
Yes, sure.
So, bro, in for currently, I've heard kwamba kuna medications and blah blah a lot, and thank you so much to your family members, to your mama and your brothers and everyone in your family ambao wameweza kusimama na wewe until ukaweza kufika kwa, to raising 100 and or 200,000 to make sure that you are here. It is not easy, and again a medication bado inakutegemea. Niko sure kwamba Kenyans are listening and my people are listening to you. Maybe before we come to that, any experience ambayo uliweza kutoka nayo kule, nini ambayo uliweza kujifunza, maybe kitu ambayo inaweza kuwa ya kukusaidia kwenye maisha wewe ama kusaidia nchi yetu ya Kenya. Do you have anything that you learned there?
Sure, naweza sema for being that nimekuwa kwa combat for 6 months, nimelearn a lot of things. Nimelearn how to handle frontal combat, preparation, logistic, kuhakikisha the logistics zinafika kwa combat or any kind of kama kuna vita. Nimelearn ku nini, ku diffuse mines, kutega mines, kutengeneza sizi kenye na kuanga cocktail ya bombs, kuna venye unaweza itengeneza. Nimelearn drone combat. Niliwekwa hadi kwa kategoria ya kulearn kuescort wakubwa intelligence, kitu kama hiyo, VIPs, kuwangoja, kuwalinda. Na ingine pia nilitrainiwa yani kutumia AK47, AK12, any kind if firearm zote najua kuzitumia pale. And pia ile public control, kama kuna yani observation, unaona kama kuna threat, ku identify a threat and how you can nini unaweza diffuse hiyo threat before ifanye nini, anything happen, kitu kama hiyo. So and also vitu kama first aid, first medical application, accident ikifanyika kwa barabara, maybe mtu amedungwa na kitu, maybe yani vitu kama hizo, anything to do with first aid medical application wenye unaweza saidia mtu kabla kufe, vitu kama hizo. Kuna yani ile yenye unaweza saidia mtu, ile ya kijeshi yenye unaweza pea mtu first aid before the official medical team arrived ku save life, kitu kama hiyo. Naweza sema those skills ni important especially hapa Kenya and mostly in Africa, whereby most of soldiers bado hawajui what really drone combat is. Ile yenye mumetoka in a group hivi, drone kama mbili tatu zinakuja kuwapiga, how do you need to react? And mkiwa pale front ama mkiwa kwa combat, how the level of observation unafaa kuwa nayo, ukijua drone inakuja side gani, yani kuna venye zile ma kuchimba, kucamouflage, vitu kama hizo. And also maybe mkiwa mnasafirishwa, unaonanga saa zingine kama unakumbuka ile story ya 42 Brothers wenye walikuwa wameenda kule kudeal na bandit, kitu kama hiyo, unapata walikuwa kwa lori moja wakiendelea. Sasa sijui walikuwa wamekaribia hadi pale mali, naweza consider like a front line.
Kama si unashukishwa maybe 1 kilometer, 2 kilometer away from the scene, then mnatembea in spread, kitu kama hiyo, whereby hata kama enemy anaona kama ni drone, you are not together. Juu mostly wanaangalianga mkitembea na group of two or three or four people, the damage is big wakilipua mkiwa watu wawili, watatu, wanne hivi na drone, but mkitembea with a distance, wakipiga mtu mmoja, immediately mtakuwa alert, unaona? So utasave at least the life of other soldier, kitu kama hiyo. Then also pia yani kutrain soldiers on drone combat, ile yenye mko na live drone, drone inakimbiza soldier, how to run away from the drone and also how to kama kuna object, kama maybe kuna kamiti, kuna building, kitu kama hiyo, no, ufai kuwa in an open space and unafaa kukimbia sana ukiona drone, ufai kukimbia straight, vitu kama hizo yani, unaona? Na ile the normal military training, ile ya kukimbia kwa mavitu, kubeba mzigo, poles, hizo hizi nikisema hivi najua wenye Kenyan military KDF wanajua, they know. Kuna those ile basic and nini wenye wanajua sana. So na being that nimekuwa kwa combat, I believe that I understand what yani ile combat, what it is.
I know our leaders are watching our stories, maybe their representatives are watching our stories, and maybe I may urge our leaders that hawa watu wakiingia kule Russia, we may not just leave them because washaingia pale, wamefanya a very hard training na Mungu ameweza kuokoa wakarudi. If our government people, officials wanasikiza, all departments zetu ambazo zinajituma sana kuweza kufanya kazi, jamani, vijana kama hawa wadogo wanakuwa wazuri wa kuweza kurecruit pale, inakuwa nzuri wakiwa na hii information ambayo wako nayo na hii training ambayo wako nayo, inakuwa nzuri tukiweza kuingiza kwa one of the team, one of the sectors ambayo maybe ni private sector ambayo inatusikiza ama ni government sector ambayo inatusikiza. Let's not just waste hii training ambayo ameenda ndani, it can be of good use to someone outside there. So today our brother is on our story all the way from Russia. Mungu aliweza kumsaidia and indeed today he's here. By the way, amekaa pale na hatembei vizuri. Aliweza tu kubahatika kuweza kutoka na ile combat, na anasema kwamba aliweza kutoka na ile combat ili siku moja aweze kuwa anaonyesha mtoto wake, anamwambia, "You know, mommy or daddy, this is what I was doing to make sure that you are eating." And so today anahitaji matibabu ambapo anahitaji kwenda kufanyiwa x-ray, manake wakati aliweza kupigwa na ile drone bomb ambayo umeweza kusikia akiitaja, kuna vitu vingi ambavyo viliweza kubakia kwa mgongo wake. Jinsi unavyoona zile picha zinazopita, hivyo ndivyo mission yake ilikuwa. Kwa kweli aliweza kujituma kuweza kukomboa wenzake na kusaidia, lakini bila shaka vita vilikuwa vikali na hangeweza kusaidia wote, na bila shaka leo hii Mungu ameweza kumsaidia na akaweza kurudi. Bila shaka naweza taka atupe nambari yake ya simu, kama uko na anything outside there, kama umeweza kutouchiwa na story yake. As usual, we say we listen, we hear, but we don't judge. Tumekuwa tukisaidia mademu wadogo sana kwenye hii story na vijana wetu tumekuwa tukiwasaidia. All the boys and girls on our stories usually huwa tunawasaidia. And today he need your hand, eh? Just anything that you have today, manze, tuweze kumbless angalau aweze kurudisha maisha yake. Alright? So bro, nataka uweze kutupea nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu.
Okay, namba ni 07 97 63 8580.
Rudia tena.
07 97 63 8580.
Majina inaleta?
Italeta Steven Omondi Owino.
Steven Omondi Owino.
Yeah.
Thank you, Steve. And mazee, una smile lakini mengi unapitia.
Ni ile navumilia tu. Lazima maisha iendelee.
Lazima maisha iendelee.
Yeah. Mwanajeshi, naweza sema saa hii tuliambiwa mwanajeshi lazima ajikaze, kitu kama hiyo.
Ume give up kwa life?
Hapana, mi siwezi sema nime give up, sija give up kwa life. Hata from utotoni, kukuwa mwanajeshi ni kitu yenye nilikuwa nimetamani sana. Even though sikuwa na, kuna zile vitu zilihitajika baada ya kumaliza form 4 hapo, kuna vitu mingi zilihitajika na hizo vitu sikuwa nayo kwa sababu ya pesa na nasema na wakati Kuna vitu mingi zilikuwa zinahitajika, lakini hizo vitu sikuwa nazo.
It's okay.
Na bado naweza sema dream yangu kuwa mwanajeshi wa Kenya, kusaidia Kenya, kulinda Wakenya na kusaidia kushare skills zenye niko nazo na ile knowledge niko nayo. Kama nitapewa nafasi ni sawa, at least bado nda achieve ile dream yangu kuwa yenye nimekuwa tamani sana kuwa mwanajeshi wa Kenya. So sija give up na dream yangu kwa sababu najua mguu itakuwa sawa, itarudi normal nikipata matibabu vizuri, kila kitu na therapy kwa sawa. Juu saa zingine naweza kidogo kitu kilipuka nafikiria bado niko pale vita, ama saa zingine nikitembea hivi nikisikia sauti ya ndege ama kitu kiguruma kama drone, yani nastuka, yani kitu kama hiyo.
Ndege
Hata nikilala saa zingine huwa nakuwa na ile kustuka kidogo, so yani niseme baada ya muda kitu kama yani niseme tu mwezi 6 hivi, 3 4 5 months hivi ndakuwa sawa. Sahii naweza shukuru Mungu, si kama venye nilikuwa, yani sahii naweza shukuru Mungu at least yani na catch up vizuri, na recover, yani na recover vizuri even though kuna serious concern na right side yangu yenye nafaa kuenda x-ray, niende nione kama naweza schedule for another surgery ya kuhakikisha that the lungs ziko poa, hizo damages za ndani zimekuwa treated vizuri na hiyo ribs ikuwa sawa.
ulikuwa. It's okay.
Nashukuru tu yani.
You will go back to your feet. Eh?
Yeah.
Asante sana bro Steve. Indeed, it has been amazing. Asante sana kuweza kuchukua muda wako na kuweza kuja kuketi hapa kukuelezea safari nzito ambayo uliweza kupitia ndani, alright? So thank you again. Umesema kwamba huja give up, you are ready to help more people. Ile knowledge yenye ulipata kule na skills zenye ulitoa kule, niko sure kwamba kuna mtu ambaye anakuwatch saizi, may it be a private sector, may it be a government sector, niko sure kwamba you've given out your number na ndio tumeweka kwa screen. Bila shaka people will be reaching out to you. Bro, tukimaliza, are you planning of any time from now kukuwa na bibi?
Currently sahizi hata sina uwezo, bado niko na injury hapa na pale, so hiyo naweza sema maybe later baadaye yani. Yeah, niko na uchungu ya maumivu ya mwili.
Yote tisa, watu wangu, inakuwa nzuri tena sana. Amekuwa ni Steve kwenye stori zetu. Jamani, tunapomaliza make sure kwamba una subscribe na like una comment, alafu pale chini unaweka notification bell on. Imekuwa so amazing watu wangu, nawapenda as we continue contributing and helping our brother. Jamani, nakutakia kila laheri to all fathers outside there. Jamani, ni mwezi wa Happy Fathers Month, na kama pia bado hujapata, bila shaka nakutakia kila laheri, wewe ni mwanaume kamili. Asanteni sana watu wangu. Tukutane kwenye next episode all the way from Russia, nasikia ni Moscow, tukiwa Nairobi, Kenya. Watu wangu, kwa heri.